Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Uhali gani mwanamichezo mwenzangu popote ulipo, karibu katika Sports Time tukaweze kuiangazia yale machache au dondoo kadhaa ambazo zimeweza kujiri kunako anga la kimichezo, lakini kubwa zaidi ni mechi za ligi kuu soka Tanzania bara ambazo hapo jana zimeweza kupigwa, na mechi ya mapema ilikuwa Biashara dhidi ya Namungo FC, lakini mchezo wa baadaye ilikuwa ni Simba wakiwalika Polisi Tanzania kutoka mkoani Kilimanjaro. Na katika mechi hiyo Simba waliibuka na ushindi wa goli 2-0, magoli yakifungwa na Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka. Ungana nami maestro Nite Steven Lameki, winga mwenye pasi za kichokozi, mzee wa kumwaga maji, mzee wa kumimina micross, ambapo ukizubatu beki kajifunga. Nikukaribishe kwa moyo mkunjufu kabisa kuungana nami kuanzia sasa mpaka hapo itakapokuwa tamati ya kipindi chetu kwa siku ya leo. Nikwambie karibu ukaribie kuweza kuungana nasi tukaweze kupata yale yote ambayo yameweza kujiri kunako michezo mbalimbali ambayo ilipigwa hapo jana kupitia Sports Time. Karibu ukaribie, na moja kwa moja tukaiangazie mechi ambayo ilikuwa ni ya jioni sana kati ya Simba dhidi ya Polisi Tanzania, mchezo ambao dakika 45 za kwanza zilimalizika akiwa hakuna mbabe yoyote, kwa maana hakuna timu iliyokuwa imemfunga mwenzake. Kipindi cha pili kilianza kwa kasi na mwalimu Sven van der Broek alifanya mabadiliko na kumuingiza Clatous Chota Chama ambaye ni kama alikuja kuharibu system yote ambayo walikuwa wamejiwekea Polisi Tanzania. Katika mchezo huo magoli yote mawili yalifungwa na Clatous Chota Chama dakika ya 63 na dakika ya 90 akamalizia kalamu hiyo ya magoli. Lakini kubwa zaidi, goli la pili lilifunga akipokea pasi safi kutoka kwa kiungo mahiri kabisa ambaye amekulia Simba Sports Club, Saidi Hamisi Ndemla, ambaye alipenyeza pasi kamkuta Clatous Chota Chama akaweza kudribble kwa ufupi sana, kisha kumwangalia Msafiri Mkumbo, goalkeeper wa klabu ya Polisi Tanzania, namna ambavyo alikuwa amesimama, kisha akakevu ule mpira na kwenda kutikisa nyavu na kuandika goli la pili. Sasa mambo ni mengi, watu wanazungumza Chama Chama, imekuwa ni story kubwa, na miongoni mwa vitu ambavyo Tanzania kwa sasa wanajivunia ni kuwa na kiungo aina ya Chama, kulingana na vitu ambavyo mpaka sasa amekwisha kuvifanya. Tumedumu na Fadhili Haruna Hakizimana Niyonzima kwa takriban miaka 8 akichezea klabu ya Dar es Salaam Young Africa, lakini Clatous Chota Chama ana misimu mitatu mpaka sasa, lakini mambo ambayo amefanya ameweza kufunika stori nzima ya Haruna Fadhili Hakizimana Niyonzima, mwamba wa Gisenyi kule Rwanda. Na miongoni mwa vitu ambavyo Clatous Chota Chama amevifanya ni katika mechi za Champions League misimu miwili iliyopita, ambapo aliweza kufunga goli la mwisho dhidi ya Nkana Red Devils na baadaye akafunga dhidi ya AC Vital kutoka kule DRC Congo katika hatua ya makundi. Ni miongoni mwa vitu ambavyo vimezidi kumpa umaarufu na ameendelea kuwa na consistency kwa maana ya misimu yote mitatu ambayo amedumu nayo kunako klabu ya Simba. Anaonekana kufanya vitu vizuri zaidi na kuendelea kuwa kipenzi na kuingia kwenye mioyo ya mashabiki. Siwezi kusema kwamba yuko kwenye mioyo ya mashabiki wa Simba pekee, lakini kwa wale wapenzi wote wa mpira wa Tanzania na ligi kuu soka Tanzania bara kwa ujumla wanaenjoy kwa kile ambacho kinafanywa na Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka. Ameweza kutengeneza combination na Luis Jose Miquissone, lakini pia anaendelea kupata jina kwa sababu thamani yake pia inazidi kupanda. Kumbuka kulikuwa na tetesi hapo nyuma kwamba klabu ya Young Africa wanamhitaji, ndipo Simba walipofanya linalowezekana kuhakikisha wanambakisha mchezaji wao muhimu ambaye wamekaa naye kwa muda sasa, anaonekana ana faida kubwa. Ni hayo kwa siku ya leo, nikwambie tu kwamba endelea kufuatilia kwa sababu tuna mambo mengi kupitia Sports Time. Mimi ni maestro Nite Steven Lameki, winga mwenye pasi za kichokozi, mzee wa kumwaga maji, mzee wa kumimina micross, ukizubaa tu beki kajifunga. Kwa sasa niseme ball movento minuto, kwa sasa sina la ziada mpaka wakati mwingine.